Sina mengi ya kuongea kwa sababu kwa kweli bado kama siamini. Ssebo alikuwa rafiki yangu sana, mdogo wangu. Nilikutana na Ssebo siku ya kwanza ambayo amekuja kujiandikisha, alipokuja Mlimani pale Chua. Ilitokea siku hiyo mimi na rafiki yangu mwingine marehemu Ipi Malichela tulikuwepo pale. Lakini kusema ukweli, hata nikitaka kumuongelea Ssebo nashindwa kwa sababu ni binadamu ambaye alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu wa watu. Mimi amekuwa makamu mwenyekiti wa harusi yangu. Ssebo ameshiriki sana kwenye msiba ya wazazi wangu, lakini katika maisha yangu Ssebo nilikuwa naye karibu sana. Na kumzungumzia Ssebo hatuwezi kumaliza hapa, ila kwa ufupi nasema Mungu amweke mahali pema. Siku ya mwisho nimekutana na Ssebo kwenye msiba wa MC Pilipili Dodoma. Tulikaa mimi, Ssebo, Tale Tale na watu wengine. Mimi napenda sana kupiga picha za memory. Akati nataka kupiga picha, Babu Tale akakimbia. Ssebo akasema tupige. Akasema huwezi kujua hii ni picha yetu ya mwisho, na kweli ndio ilikuwa picha yangu ya mwisho na yeye. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Ningependa kuwapa pole sana familia ya Ssebo waliotoka Uganda, lakini familia kubwa ya Ssebo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Asanteni.
Kwa upekee ndugu Ssebo amefanya kazi na wabunge waliofika.